Zangu, najua kama tumeanza vizuri na tumemaliza vizuri, lakini ningependelea kusema kama wandugu zetu wenyewe wako Makobola, wako Swima, wako Kalole, wako Kakamba mpaka Lweba peleka hivyo. Unaona, mbele ya kujua historia ya mwingine mpaka kwanza uanze historia ya mwako. Hautaanza ya mwingine kabla haujaanza ya kwako. Ninajua wandugu zetu wa Makobola, bene Mlenda, bene Makobola, hapa katikati huwa najichanganya, hata wenye Swima, hata walijikuta wako labda labda, kwa sababu historia ilipotea siku nyingi. Na waza bene Mlenda, napenda kuambia mwasi, tusiseme vya Mbeleji. Mbeleji amekuja nyuma sana. Mbeleji wa siku mbili. Mwarabu, mbele ya Mwarabu utawala wetu ulikuwa. Utawala ulikuwa. Sio Mbeleji ndio alileta utawala wa asili. Utawala wa asili ulikutwa. Bene Mlenda mwe mlikuwa muasili ya Wamasanzi, mwe ndio mlikuwa na Kalunga. Mulikuwa na Kalunga. Mwambie walikuwa na beba Kalunga. Mvira na beba Kalunga. Tuko watoto wa maji. Naenda nawapatia vipengele vimoja vimoja kwa sababu walikuwa na bwana. Hapa wanasema eti hawakuwa hapana, kulikuwa bwana wa watu fulani. Kama mwami wa Bene Swima, mwami wa Bene Kiri. Sio familia zote zetu zenye tulikuja nazo zote hizi zote zilikuwa na utawala. Hapana. Kama vile unasikia Menze, Msiwa kumashi, Msiwa ni Menze mkafu. Doneze mkafu. Ni wami, Kire ni mwami. Makobola ni mwami. Sasa kwa sababu mulijisahau, wakawaambia mko wewe mko vile kule, kwende kule, kwende, unaona? Kwa sababu ukosefu wa kujua. Unabeba Kalunga, Mvira hana Kalunga. Nenda kwa Vira kama uulize Kalunga ni kitu gani? Hawajui. Lakini napenda ndio nawafahamisha. Mlikuwa na utawala. Ripoti yenu kwa nani? Mwami Mlamba. Swima, Mwami Mlamba. Kiri, Mwami Mlamba. Meneka Ngeta, Mwami Mlamba. Ndio ripoti ya Bene Swima. Mwana, ripoti wao kwa mwami wao nani? Kolo wao ni nani? Amuta pataka kusema eti kolo wa Swima alikuwa Uvira. Wow. Kolo wa Bene Mlenda alikuwa Uvira. Wow. Na hata mpate matatizo ndio maana unakutana kama eti wakati mumeelewa kujua kama eti mjue eti kama eti mulikosa kuelewa historia mkajibeba wote. Kwa sababu na mwendo mlikuwa mnabeba ule uwezo wa bene na ile Kalunga. Unapata Kalunga ilikuwa pouvoir. Mule mkalunga ndio mlikuwa administration. Mkalunga ndio mlikuwa administration, Mtamara ndio mlikuwa maabudio. Mtamara ndio mlikuwa maabudio. Lakini nitaimba nyimbo tatu kwa sababu hizi nyimbo ziwapatie faida, kwa sababu napenda kuendelea. Nyimbo ya kwanza nitaanza nayo. Tubye vyule ng'ombe mukasanza mwile. Ng'ombe muvyuke mukasanza. Jamani munipe nyimbo ababa mkuu. Kasanza mwile. Kasanza mwile. Tupe nyimbo baba.
Tumalize kwa sababu Basi tunaishia hapo, watu wameshachoka. Tukiongeza ingine tunaishia kwanza hapo. Bo, Kibalo. Kibalo. Shibalo. Nimeanza mwimbo wa kwanza tuve bila ngome mkasanta mwenyewe. Hii ni asili, napenda kusema hivi, tufufue vile vyote vilikuwa vimefichama tuviamshe. Tunaamsha vyote vilikuwa vimeficha, vile vyote vilikuwa vimeficha, tuviamshe. Vyote hivi kwa sasa vitu vyote vimekwisha fanya nini? Tumekwisha kuviamsha. Ndio mwambo wa kwanza nimesema hivi, tuamshe vyenyewe vyote vilikuwa vimelala, vyote vifanye nini? Viamke. Mbo, nilitaka kupiga nyimbo tatu, nilitaka kupiga ingine ya Kenye, ukitukenyeleshe, lakini naona muda umekwisha kwenda. Sasa tunaenda sasa, ni kusema nimesema Kalenge ni katu Mtamala ndo pouvoir yetu sisi wa Masanza. Mtamala kake kule. Mtamala kule. Unajua Mtamala ni mto. Mto ndo muko nguvu za utawala wetu. Nguvu za utawala, ufanye vyowezekanavyo au kufanya mambo utambiko yote mpaka uende kachukue ule mti ule lile nani kule kumtamala, ndio wenyewe utafanyia nao kazi, ndio tambiko, ndio kuko pouvoir, kuko nguvu zote, ndio kale kake mlukuta mtamala. Wenye wanadhibiti mtamala ni wanani? Sio Masanza. Kake mlikuta mtamala kalenge kake kule mlikuta mtamala, ndio kuko nguvu zote, ndio muko kila kitu. Ndio unasikia hapa wamesema hapa asili yetu wamesema hivi mtamala, mtamala, ndio muko nguvu zote, ndio muko pouvoir zote. Unasikia? Na ndio maana unakutana, nikuambie vizuri, mwe wa ndugu zetu mko historia inawahangaisheni, inawasumbueni. Ona wa ndugu zetu wabembe kidogo hapa. Wala kuna sasa ndio watena. Sasa muulize sasa, wewe ndugu, na mambo mengi lakini kwa sababu muda uko na kwenda. Heti sasa muulize, wewe uko unaita sasa watena. Wewe ni Masanza. Mbembe anapanda na mapepo kama ni mapepo ya kutoka wapi sijui. Eti sasa wa Batemi.
Nabo abo
Kama umesema nini? Umesema Masanza. Umesema Mbondo. Ita Mbondo.
Mbondo wa Batemi.
Eh?
Asema mbondo wa Batemi.
Sema Mbondo wa Batemi. Atasema mko vitu vya nini? Sanza wa Batemi ni Masanze. Ni ndo wakati. Sikieni kwambie mpepo hii yote pouvoir iko milima, iko mito. Umesikia? Ndio mko pouvoir. Na hakuna tusifiche na mambo mengi vingine tusifiche. Mna mambo mengi tutapasha kuyasema. Hawataweza kutambikia. Hakuna, niwaambieni siri. Ona mimi nasema mchana kwa sababu na haki ni wakati wa kuongea ukweli. Nenda umwambie nilikuwa na mtu mmoja mbembe nilimuuliza hivi. Jitape kwenu. Sababu mtu tusifichane kwa ndugu zetu. Hata sisi kwa sisi. Mwene swima pale ndipo pana kilima chake pale. Au utaenda kutafuta kilima fasi nyingine. Hapana, kilima chako kiko pale. Sasa nilimwambia kwa mmoja nikamuuliza hivi, jitape kwenu. Kwanza ule akaanza kusema, "Eh, sasa unatenda." Nikamwambia, "Eh, kumbe uko Masanze." Ah. Akashindwa sasa atakuwa. Sababu hiki sasa wabatemi ni ya kwetu sisi wa Masanza.
Kamwe
Mpo.
Nemba walushi ni mtu, nemba walushi tamalo mabe ni wetu sisi. Bariki tupumbeu. Ili ndugu zangu, nataka niwaambieni tena, nawapatia message. Kila mwami ana message zake. Mnajua message? Message labda Kiswahili tunaweza sema. Ah? Kama vile mwambia sema kweli. Kama ni mwami. Message mwami nikupatie siri. Mwami wa Masanzi ana message yake. Mwami wa Wavira, mwende mwambie mwami wa Wavira anapaswa kuwa na message yake. Mwami wa Wabwari anapaswa kuwa na message zake. Mwami wa Wagoma iko na message zake. Zenyewe za watu wake, niwaambieni za watu wake. Yeye nawaambieni na wapa ujumbe. Mwami asiyojua mesali za kwake hana uwezo. Kiba Kisibanu.
Neba. Chashima.
Naona kama tumechoka kwa sababu wandugu tumechoka. Mambo ni mengi, yangekuwa mazuri, lakini kwa sababu wakati umekwisha, naona tusichoshe watu na chakula kimeshakuwa. Lakini habari za kutaka kuwafungulia zilikuwa nyingi kwa sababu mpate kuelewa. Naishi hapo. Asante.
Enu kibalo. Kibalo. Kichine bandu.
Kishibantu kule kwetu baba alikuwa anasema hadithi moya, kibalo na mwili, kibalo kisina mukulu, kibalo na mwili.
Chashima kaya.
Ile ni kusema nini? Kibalo kisina mukulu, kibalo na mwili. Kiko hakina mkubwa, lakini kiko na mwenye nake, si ndio vile? Ene mwenye kafu mwenye milembo ya lukolo kibula baenzi milembo zilila na misaili munda msiwa maji nenze mkafu ene nenze mwenye kafu kibalo kisibandu.
Komola mwami. Komola. Lyakibwa lyakibwa.
Chashima kaya.
Sawa, mimi nasimama kama vile coordinator wa wami wa Masanzi territoire ya Fizi, sisimami kama mwenye Kafulo. Tuna machache ambayo tutaongea kuhusu coordination ya wami. Tuliunda hii coordination juu ya kupotea kwa Wamasanzi. Tulikuwa tumeshapotea. Masanzi alikuwa anaonekana ni Mlamba yeye peke. Huyu bwana alikuwa kubene mwala, alikuwa mshimwala. Mimi nilikuwa Kafulo, nilikuwa Mshiluinda. Ifo tuambiane ukweli. Nilikuwa Kafulo, nishakuwa Mshiluinda. Mwenye alikuwa huku anaitwa sasa Mshinendo. Mwingine anakuwa huku anaitwa Mlala. Sasa kulikuwa siku moja nilimuuliza tate mwami wa Kafulo, we babu yako wanamuita Ishibakyoba. Sasa aitu abamuita Mshiluinda. Mshiluinda na Mshibakyoba, Mshibakyoba anazaliwaje? Oh, historia yetu bwana, nilikuwa karibu sana na babu. Si descendance yetu tulitoka hivi hivi hivi. Sasa hii ingine yenyewe mnasemaka msiwa maji nenze mkafu. Nayo ilikuwa jo hivi vyote niko naviona iko contraire na hapa wenyewe tunatupeleka hapo, kesho tutapotea. Ah, akili yao ni wasomi dola, hapana, tuambie ukweli. Nikaderaje babu tukapata source. Bon, hivi vya makanisa nayo vilikuyaka. Baba alikuwa Mkristo sana. Hivi wengi na baba babu ndio alikuwa kulivala. Me baba kulivalaka. Muulize huyo bwana atashuhudia. Baba kulivalaka. Juu ya nini? Wakati baba alitaka kufa, alisema hii babu namwachia majina mito rafiki yake ndio jina lake. Kaputu ndio mimi huyu. Na baba akakataa kulivala. Kibalo.
Eba.
Kisine baba.
Chashima kaya.
Basi ilinibidi wakati mzee alipotea nikaanza kukutana na huyo bwana. Tulikimbizana kabisa ya kutosha. Wakati ilifika tulikaa chini tukaunda coordination ya wana wa Masanzi juu tutafutana. Tukaanza vikao, mimi nashuka Kafulo, tunakutana pale Moma sisi wawili, tukaanza kutafuta wengine hadi leo pikipiki yangu hailalaki. Niisha kuwa Felix na mimi pale Kafulo.
Kolala.
Mwami haonekanaki, kila usiku aoa, kila usiku aoa. Juu ya nini? Ya kufanya recherche ya Wamasanzi. Kibaba. Shabaha ya sisi kuunda hiyo coordination ni nini?
Nilisema tutafutane juu tukijuana kwanza sisi wami sehemu fulani kuna kuoka meme, hata kapita wetu tunamtembelea na huyu bwana mshindikizi wetu na yeye yuko hapa, sitamtaya mbio mbio, nitamuonyesha kila kwenye tunajua kuna kuwaka wetu mmoja wetu, tunakimbiaka mbio kwenda kufanya animation d'abord na ile tete yenye iko pale juu bouche autorisée ni chef wa mgini, ye sasa ndio aendelee kutafuta wengine. Hapa Mboko kwa ndugu Makelele, mie siko mgeni tena pale, nafikaka hata sona sasa batanipokea kwa sababu nafikaka pale kila wakati. Kibalo nafikiri hapa hivi tuishajulikana, wengi wameshajijua, maana wengi wangali wanajificha, ila siku yenyewe atamwambia toba kulo bejoba, atarudia kwa toba. Ile ilikuwa lengo yetu ya sisi kuunda hiyo coordination, juu hatungeweza kufanikisha haya malengo bila sisi wami kwanza viongozi kujuana, kutambuana. Kwenye hatujaenda sana ni ngambo ya huko maboro na kupanda kubeneka lango, hatuyaenda kule, tulikuwa bado tungali mwe secteur ya Tanganyika juu tuconquérir objectif zetu. Tuliwahi kufanya objectif nyingine ya pili ni kutatua mizozo yetu entre sisi wami juu ya uchonganishi wa chef de groupement. Nafikiri modérateur alisema neno kabambi hapo. Wakati mwami wetu alienda Relege, huku Wabelgiji walikuwa na objectif ya kutuneutraliser na kutupoteza tusionekanake, juu sisi ndio tulikuwa baalliés ba Waarabu, na juu ya ile ndio maana walipenda sana kupoteza wala kuitwa sema pale kuna kuwaka chef wa Masanzi, ilikuwa problème, hakukuwa naonekana ule mtu. Sisi tuliunda ile tume yetu juu ya kwenda tuhamasishe kila mwenye anajua kwamba wewe wanakuitaka huko Masanzi, aye tu unajiita kubasha Alangwa, eske Kalangwa ni Mubembe ulitoka wapi? Tuambie kwanza chimbuko yako. Bamingi wanashindwa hapa kusema kwenye alitoka. Bamingi wanashindwa. Njoo ile mwami alisema hapa, mwambie kwanza mtu aseme hapa milima ya kwenu. Njoo problème inashindana Kafulo. Juu ile cercle yote ya Kafulo mimi naitaweka mkichwa. Benu bali kasa na nyama kasa nune mnani. Sisi mbembe anaweza kusema vile. Benu bali mbebela mkono kilibula baenzi. Mbembe anaweza kusema vile. Sasa wewe unakuja kusema hapa ni kwenu. Haya kwanza hii milima kama ni kwenu. Bitamshinda juu ya nini? Sio autochtone wa pale. Bon, tukapenda kucréer ile tume yetu juu ya kutatua mizozo yetu sisi. Juu ya nini? Fujo yenyewe iliundwa na wa chef de groupement ya kutugonganisha vichwa mpaka kawili ano mpaka ushikenenea juu tugongane sisi kwa sisi. Tukishagongana ile mtengano wetu kwao ni réussite. Wanasemaka mkifaransa diviser pour nini? Gagner. Pour régner plutôt. Tuliunda ile tume sisi juu ya kusuluhisha matatizo yetu ya Wamasanze. Tukaunda, tukacréer ingine yenye tunaita vikao. Sisi watu tunakuwaka na principe yetu ya kukutanana kisha miezi mitatu, na ile vikao yetu inakuwaka rotative, mara Mboko, mara Swima, mara Kafulo, mara Itota, mara wapi. Juu ya nini? Isikuwa sasa panakutana kwa tunaka pale tu na ingine migini yetu iko pamoja na ile rotativité yetu ni kwenda kufanya nani mo sensibilisation. Juu leo hivyo ingawaje hata watu hawakuwa wengi wanajua bakiwa basangana ulia kujadesi, na kama tunakutana watatu pale Kafulo bale bose watu bale wale batu itatu sio mtu atauliza ni ba Masanze ba ndugu yake bale watu ile tulijenga juu ikuwe mwamko kwa wale wa ndugu zetu kuona kwamba Wamasanze wanaanza mikutano, juu hatukukuwa na ile mikutano. Oro bajomba zetu walikuwa wanasema hadithi moya, Ibunde shile na iwe ya awa kinakufa. Hatutakosa kusema hili ni wajomba zetu. Kibalo. Katika vikao vyetu, hii ni bref juu mambo ya wami haitokake yote nje. Tuliinstaure systeme hii yenyewe moderateur alisema hapa, tuwatafute kwa makini. Biblia zinasema nini? Mwenye iko na nguvu ndio atafanya nini? Atashika ufalme wa mbingu. Na sisi tufanye nguvu zetu, turudishe tamaduni zetu, turudishe tamaduni zetu. Juu kama tamaduni zinapotea, Wamasanze directement tunafanya nini? Tunajipoteza. Kweli na mimi na utoto wangu nilionaka mtu akila ile pombe anageuka mabala mabala mwili yote. Nini alikula ile nyama mpaka leo hii silaki. Juu niliishi mwile kilitiri yetu. Nilikuwa naona, nimwambia mwami kule chini, babu nzala baba akiua kanyama hata kachimba, anakafunga kamba pia anakokota hivi. Anakia kuasa huyo ndio ile nyama ile yale ya hata kagusa kachimba mpaka leo mimi sikulaki. Juu nilikuwa mule mwetu, nilikuwa naona jinsi baba alikuwa ananikataza na mpaka leo si aionjaka kwa kinywa changu. Juu ya nini? Ni asili yenye bazee walituachia. Bon, tukafanya hiyo tume, na katika ile tume muko watu wetu tulichagua bakwenda kutafuta wapi tulipotezea asili yetu. Juu kama uko munjia unaweza enda unakuta mapanda njia kule mbele. Kwenye niko naenda mimi sijui, unasahau. Unaenda kama ni droit. Wewe kwenda kuta kule unakuta bibatu watu tu. Mbona haiko hapa ndio mimi nakia tafuta. Si mtu anarudiaka tena kule kwenye alipotelea. Na ifo na sisi turudie kwenye tulipotelea pour que tujijue na turudishe asili yetu. Walisema mengi, lakini kuna mengine ambayo nilisema kwamba tunayaficha. Mimi babu yangu alikuwa akivala hivi, s'il vous plaît, chui itatembea mjini. Na mwenyewe atafanya bukaramusi atarauliwa, ataliwa. Ndio maana Kafuru kulikuwa kimya. Na hivi vyote vilikuwa kupotelea wakati baba Mkristo alikia kala, lakini wakati ya Afuru muulize bwana hapa kukua mzaa Kafuru, muulize bwana umeleta yeye. Kafuru hapa kukua mzaa. Wewe ukikuya kichwa kichwa utarudia na migulu. Uso hata unapotea wewe mwilini ile banaanza kuchezea kila hapo kwamba ilini ni yao. Na ile yote asili mwami, naomba tufanye nguvu iwezekanavyo turudishe asili yetu. Huku kumai huku, ukicheza na mai unaenda na mamba. Bongo dada. Bongo. Sasa vile vyote vitu vilienda wapi? Na sisi ndio wapi wenye kumiliki udongo. Udongo ni wetu. Kwa nini tumilikiwe? Haiwezekani. Kwa hiyo kwa ufupi tunarudia kwa vijana wetu wasomi watuongezee mayele. Kenye kinarudisha akili ya watu nyuma ni uchumi. Na pasipo uchumi hivi vyote tunataya hapa havitarudia. Kibalo, Kichibangu, pasipo uchumi hivi vyote tuko tunataya hapa havitarudia. Nitawapa hadithi moya, nishamwambia mwami hali. Nilikuwa Kisangani, nilikuwa miaka 2. Kuko ndugu yetu kule mwenye alipotelea kule balienda ile wakati bazungu walikuwa wanabeba watu kwa makazi. Alikuwa ananihadisia, hayui tena Kiswahili, ilikuwa Lingala tu na Faransa. Mimi alijitapaka ni wa huko. Ni Masanze, Njoba, Wakasasu, na alijua baba. Alisemaka pouvoir yenu, ile pouvoir yenu mimi naweza kuiinstall siku kama leo angali yule mzee. Hata ile vita iko kule kwetu naweza kuimaliza siku hii. Juu hapa kwetu Kisangani tuligonganisha barani ba Uganda na ba Rwanda, si walikutana Kisangani. Boko kwa boko kupigana na hakuna hata mkongomani mwali kufuata. Boko kwa boko kuuana na vita ikaisha, Banyarwanda bakarudia, ba Uganda bakarudia. Na ile yote pouvoir ingali mtoto yangu, ile pouvoir iko. Pouvoir yote ezali.
Ndipo tukale chini, basomi mutusaidie akili mayele, tupate mwaye ya kutembea kurudisha ile nguvu pour wa Masanze wawe wa Masanze. Kibalo. Tuna mengi ambayo tutakayoongea, nusu hiyo inatosha na ingine nusu nabakia mkesi. Kibalo. Kisibandu. Asante sana.
Kibalo Ishibandu. Mimi kwa majina ni Max Pascal Dunia, ni Masanze wa jamaa Bene Mwala, coordinateur wa Ijibazi. Ijibazi ni Union des Jeunes Intellectuels de Bajoba, ina regroupe bajene ya matribi yote ya Bajoba, Bamasanze, Bavira, Babwari na Bagoma. Na wakati tulitoka Baraka nilitembea na secrétaire adjoint wetu wa Ijibazi, anaweza kuya naye ajitambulishe. Na hapa Mboko hii Ijibazi inasimamiwa na ndugu Mfaume, na tuko na conseiller wetu ni mzee Rukandamiza, naye angekuya juu watu wa mjuu.
Tupiga mikono.
Tuliunda Ijibaze ni misingi ya kusensibiliser bajene juu seule la lutte libère. Hakuna mwenye atakutafutia histoire kama wewe mwenyewe hakupenda kuitafuta, na tunaweza pendelea presida wa Ijibaze mu secteur ya Tanganyika kufanya nguvu utafute wengine bajene utatumika nao. Komite Ijibaze ni watu 23, bote wa makabila tofauti, sababu Muvira atafuta Muvira, Mumasanze anatafuta Mumasanze, Mugoma anatafuta Mugoma, na ile ndo objectif ya Ijibazi. Mais au-delà ya ile tuko nyingine objectif, sisi hatukwenda kusoma ma université juu ya kuaccompagner benzetu makazi, na tunaweza pendelea na sie tuko nasikia chef de secteur wa Tanganyika ni Masanze, ni Muvira, ni Mugoma. Ile ndo souhait yetu sie bajene ya Kijoba kwa sasa. Kibalo Ishibandu.
Ne bandu jajimyakaya.
Piga mikono na vigelegele.
Kibalo Kishibandu. Mimi sitakuwa mrefu zaidi, napenda kuingilia kuneno ambaye shefu mwami wetu alizungumza. Mwami alizungumza hivi eti kila mwami au kila kijumba kilikuwa na kiapo chao, pengine na mezali yao. Ile mezali ndio nataka nizungumze sisi mimi kama vile mwene Mwala. Sisi bene Mwala tuna hadisi yetu tunasemaga hivi: buli mwala na luwango buli malija na ngena. Luwango luli mwala ni luli karomo. Buti luindi busisankwe. Kibala. Ile kama nasema buti luindi busisankwena ilikuwa pouvoir. Ilikuwa ndiyo pouvoir yetu. Neno la pili naweza kusema juu ya utamaduni au mizilo. Nisikia balisema hapa kwamba mzoba au masanze hawezi kula ngulungu au kasole. Nadhani walikuwa wanaimba zamani, kumwanza lulu kusite wala kasole, kubana ba mwanza kusite wala ngulungu, kumwanza lulu kusite wala kasole, kubana ba mwanza ile. Lakini kuna ingine ilikuwa inaitwa mkibembe wanaita mala. Mala, kama unakula mala, sisi wazoba wa Masanze unaziba masikio. Ndio tuliambiwa hivi, ukila hii nyama inaitwa mala, utaziba masikio. Kibala. Jambo la tatu napenda kuzungumzia kuhusu kutafuta wa Masanze mahali walipo. Kama ilivyozungumzwa hapa, sisi tulitafuta sana na Wabelgiji, na ndio maana tulijificha kuingia ingia Mubabembe. Mpaka hivi leo ukimwambia wewe ni Mmasanze anakataa. Mimi si Mmasanze, mimi nakuwa Mbembe. Sasa Mbembe ulitoka wapi kule Ubembe? Huko wangapi katika jamaa ya Wabembe? Na hiyo kazi nimefanya siku nyingi sana. Tangia 87 wakati nilipostule kuwa conseiller wa collectivité. Ile kazi nilifanya sana mu groupement ya Barasi. Unaona?
Kuna wengine walikuwa wanajificha ficha, mfano tuseme hao Beneka Bala walikuwa wanaingia sana mu Bashilo Kyonga. Lakini mimi niliingiza moto pale mpaka hivi sasa. Marehemu Mzee Saleh aliacha afungua kwa watoto zake, eti sisi sio Washilo Chonga, sisi ni wanani?
Anafungua.
Sisi ni Wamasanze, Wazoba kweli. Na mpaka hivi mu groupement Balala wanafanya kazi kubwa sana. Kuko kabila, kuko nyumba karibuni tatu bado wanajificha, lakini niko nao baleti kabisa, napambana nao. Mungu akisaidia wale nao nitawaingiza katika uzao.
Na mimi nashukuru sana kwa kupata muda kama huu wa kuongea. Mimi nilikutaniwa niko Uvira, nikasikia habari wa ndugu zangu wamekwisha fika, na mambo ambayo nilikuwa nimefuata Uvira niliacha natupa, nikaja haraka haraka kuja kudiriki pamoja na wenzangu na wandugu zetu hapa. Na chenye tadhani nikazungumzia kwanza ni kukaribisha wandugu zetu waliotoka Baraka. Karibuni sana hapa kwetu Mboko,
Asante sana.
na muelewe jinsi maisha yalivyo. Kama mlilala na njaa, mshukuru hicho tu. Na cha pili chenye nataka kuzungumzia ni watu tuwe na upendo. Hii ni alama ya kuonyesha Wajoba tuko na umoja na tuko na upendo, kwa maana mtu anaacha kitanda chake anakuja kulala kumrago. Ili ni kuonyesha tuko na umoja na upendo ndani. Na nilikuwa naomba wamama wapiga ngoma jioni pale nyumbani mburudishe pale nyumbani kwangu,
Tulitaka kesha pale leo.
mpige ngoma, kwa maana ile ngoma itakumbusha vingi kwa watu wengi. Na chenye mwami amezungumzia juu ya asili, hii ni uhakika, tumepoteza asili, tumepoteza asili sana. Mimi kwa huu umri wangu, mzee wangu ndio alikuwa anatambikia zaidi sana hapa. Mboga zikikosekana, wanaenda kumchukua mzee Ramadhani Kazura pale. Akitambikia, mboga zilikuwa zinakosa watu wakula. Lakini kufatana na hawa ndugu zetu, kila kilima hapo wanaanza kujiweka ni cha kwao. Kilima cha Bulumba kile ni kilima chetu sisi ambao tunakuwa tunatambikia pale mara kwa mara. Hakuna mwingine mtu mwenye atataka kutambikia pale na anasikilika. Hayupo. Ataanzia wapi na mwisho waishie wapi? Palikuwa panapitika vitu vingi pale. Tungali mtoto mdogo tulikuwa tunaona kubulumba kule shuka nyeupe, jogoo zinawika Bulumba kule, kuku zinaonekana kule kubulumba kule. Lakini si leo nenda kubulumba hata nyoka hawezi kuona pale kubulumba. Na mwami, ni recommendation kama jinsi waliongea, turudilie vitu vya asili. Tumepoteza asili, hiyo ni kweli. Penuki wala kishine bandu, naona muda umeshakuwa mwingi na watu njaa imeshasumbua watu, na pale pameshakuwa kopa na kwa watu wanahangaika.
Wazoba si kitusi, Wazoba ni jina tena nzuri, mimi nalipenda. Na ninajiadrese kwa wamama Wazoba wenye kuolewa na Wabembe na wababa Wazoba wenye kuoa Wabembe, wale ndio wanazidi kabisa kupoteza umasanze. Kibalo kishine bandu, unakuta mtu hata mwavyuke mwanetu wavyuka chiri asamie naweza weza tunasemaga semaga hivyo, wana mwambia mwavyuke bwana, yana kwambia bwana misaoveni, nasikiaga roho inaniuma sana. Hapana, mbona mimi si mzaliwa wayo, lakini mimi ninajikaza kibalo, ninajikaza mie kila asubuhi. Mie siwezi fungwa kwenye Wamasanze wanapita, nifungo tu hivi hivi ase Wamasanze wanapita, nikose kupushula vitatu vitatu viine. Na watoto wangu ninaamka asubuhi ninawaambia mwavyuke na kaivi katasema ai mama mwavyuke.
Wavyuka bisowa mama vile anaenda nazoea na anajua na wanawaambia wanafika kujitapa kumasomo, sisi hatukwagi Wabembe, sisi tunakuaga Wazoba. Kibalo kishine bandu ile njo nitaka kujiadrese kwa we baba mwenye ulioa mundu we kasaka kabiri, na we mama moliolewa kumundu we kasaka kabiri, mwe njo mutaopoa ile jamaa juu kama watoto ni wepwa ni Wabembe, ule mwanamke ni Mbembe na wewe unamfuata mkile Kibembe, atatokaga watoto watajua kama ni Wamasanze. Kama baba ni Mbembe, we ni Mmasanze, na wewe unaendelea tu umepata bwana, watoto watajitoa, wewe utajulikana hauta.
Asante sana mpenzi wa Fizi Kwetu TV, kama nilivyokualika toka mwanzo, nilikwambia kwamba patupo mboko, nasi tulikuwa katika mkutano wa akiba umoja wa Bamasanze, na mpaka muda huu nikushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nami, na sasa ni kutaarifu kwamba kikao kimeisha. Kama unavyoona ukumbini watu wanaanza kula, ikiwa na maana kwamba mkutano umekwisha, lakini licha ya kwamba kumaliza mkutano kuna baadhi ya watu bado nawatafuta ili tupate kusikia mawili matatu kutoka kwao, akiwemo kaka mmoja hapa. Yuko wapi?
Majina mimi ni Max Pascal Dunia, coordinateur wa Ijibaz, Union des Jeunes Intellectuels de Bajoba, ina regroupe ma bajene ya tribu ya Bamasanze, Babwari, Bagoma na Bavira benye kuishi mu territoire ya Fizi.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa Fizi Kwetu TV, umeweza kumsikia coordinator amesema kwamba yeye ni coordinator. Lakini bwana coordinator, kuna baadhi ya vitu ningetaka kujua na pia hata mtazamaji wa Fizi Kwetu TV pia angependa kujua. Kutokana na mada ambayo tulisikia zimeongelewa sana kwenye asili, kwamba turudi kwenye asili. Sasa nikikuangalia bado ni kijana sana. Umeanzaje kuamini au kushirikiana katika mambo ya asili? Je, unaona utaweza kumri wako? Maana tunajua asili ni ya wazee. Kutokana na msemo wa vijana wa leo wanasema asili ni ya wazee. Wewe kwa upande wako ilikuwaje kwaje mpaka kwa coordinator?
Asili sio ya wazee, asili ndo mila na mutu ni identité. L'homme sans l'identité est perdu. La valeur de l'homme, c'est l'identité. Étant donné que sie tuko ba cadre, tuliona na sie tuikale pembeni ya bazee juu na sie tubakie na ile asili.
Okay, mmeweza kumsikia amesema kwamba mtu ambaye ana utambulisho huyu amepotea. Sasa ni changamoto zipi ambazo unazipata kutoka kwa vijana wenzako unapoweza kuambia maneno kama hayo kwamba turudi kwenye asili? Wewe kuna changamoto zipi za majibu yao zinazokufikia kwa upande wako mpaka unahisi kama utakata tamaa?
Ndio, nawashukuru sana. Wewe mwenyewe umeona gisi wa vijana wamependa gisi historia imetoka, na wa vijana wengi wanatamani na wamependelea historia iendelee kutolewa juu waendelee kuemilika.
Okay, una lipi la kuambia vijana?
Bo, message yangu ni kuambia bajene que c'est seule la lutte libère. Hakuna mwenye atakutafutia identité yako, sauf que we peke ndo uko na wajibu wa kutafuta identité yako we mwenyewe.
Okay, asante sana bwana coordinator wa Ujibaji, na hii ni Fizi Kwetu TV. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Fizi Kwetu TV kuwa pamoja nami. Najua watu tumesikia neno kutoka kwa coordinator, amesema kwamba mtu ambaye ana utambulisho huyu amepotea. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nami, lakini bado sijakuacha katika chaneli yangu ya Fizi Kwetu TV, kwa maana bado tuna mengi sana ya kuongea na watu ambao wameshiriki katika kikao hichi kwa siku ya leo. Endelea kuongezana pamoja nami. Bado nipo ndani ya sale ya ukumbi huu ambao tumefanyika mkutano wa akiba, lakini nimefika hapa naanza kupewa maji ya kunywa. Mama jambo.
Jambo baba.
Hii ni Fizi Kwetu TV, nasi tumekuona upo katika mkutano wa akiba. Sijui unaweza kujitambulisha kwa majina yako ili mpenzi mtazamaji wa Fizi Kwetu TV aweze kukujua wewe ni nani.
Mimi kwa jina naitwa Mwavita binti Abdalla.
Unaitwa Mwavita. Sasa mama Mwavita, wewe nakuona hapa katika mkutano wa akiba. Je, na wewe ni Mzoba au ni mke kuolewa kwa Wazoba?
Mimi ni Mzoba Masanze Pire mne mwala kizukia beneka beza. Niko mke kuolewa.
Na huko mke kuolewa.
Ah, mimi ndio kabila yangu.
Wewe ndio kabila yako. Na umejisikiaje furaha katika nafsi yako au umepokeaje mkutano wa siku ya leo?
Mkutano nimeupokea vizuri na na furaha nyingi sana, naamini leo nitalala na viatu kwenye kitanda.
Unaamini leo utalala viatu kwenye kitanda? Lakini moja kati ya masomo ya vitu ambavyo nimesikia humu ndani vimeongelea kwamba vijana warudie kwenye asili yao. Je, wewe watoto wako vipi? Maana wapo humu ndani au hawapo humu ndani?
Wanangu hawapo.
Na vipi katika malezi ya kiasili, je, wanajua kilugha chao cha Kimasanze?
Wanajua kwangu kunaongelewa lugha na mjukuruza.
Na mjukuruza.
Na hivyo wataingia kwenye utamaduni wa Kimasanze.
Una lipi la kuambia kina mama wengine wa Kimasanze ambao hawakushiriki, hawakufika kwa siku ya leo hapa? Una lipi la kuambia kuhusu kilichozungumzwa humu ndani kwa siku ya leo?
Kia lazima napashwa nende ni waanime kila kitu ni waonyeshe. Utamaduni umepita huku na mkutano ambaye aliongeleka. Yaani ni furaha kubwa sana kweli. Wamasanze huwa tulikuwa tunatazamiwa nyuma, hivi gurudumu linaenda mbele.
Okay, asante sana.